Huyu mama ameenda kliniki mzima wa afya, inavyosemekana amechomwa sindano.
Kama unaumwa sana hamna dokta? Akanambia dokta yupo ana chati.
Kifo cha mama na mtoto kwa sasa hivi kweli,
Ukimpeleka pale mtoto muda umemkatia bima. Mtoto wangu umepeleka pale na bima, unaambiwa huyo mwenye bima akae kwanza pembeni.
Tunatoa hizi siku mpaka Jumatatu tujapata jibu. Tunaandamana, tunafata hiyo hospitali. Tunafata hospitali tukajua chanzo ni nini, tutafanya tukio na mkuu wa mkoa anatusikia na Gambo naye tutamtaka awe hapo.
Haya ni malalamiko ya wakazi wa Engo Sheraton katika mtaa wa Mlimani katika kata ya Sinoni hapa mkoani Arusha, ambapo malalamiko haya wanaelekeza katika kituo cha afya cha Daraja Mbili kilichopo katika kata ya Unga Limited hapa hapa mkoani Arusha. Na hii ni mara baada ya kutokea kifo cha ndugu yao Warda Ali aliyefariki dunia mnamo Januari 22 mwaka 2023 mara baada ya kutafasiriwa kuwa alikosa huduma iliyo bora katika kituo hicho mara baada ya kwenda kwa ajili ya kujifungua.
Nilimpigia simu nikamuuliza, nimeambiwa unaumwa upo hospitali unaendeleaje? Akaniambia mdogo wangu mimi naumwa sana. Nikamwambia kama unaumwa sana hamna dokta? Akanambia dokta yupo ana chati. Yaani naumwa nimezidiwa lakini dokta yupo ana chati. Nikamwambia basi naomba nikuache upumzike, tutawasiliana asubuhi. Ilipofika asubuhi saa 12 nikampigia dadangu simu. Nilipopiga simu alipokea shemeji yangu. Nikamwambia shemeji, naomba niongee na dadangu nimjulie hali. Alivyonijibu akaniambia dadako ashapoteza maisha yeye na mtoto.
Ilikuwa tarehe 22 siku za Jumapili. Baada kutoka kazini usiku, asubuhi kwenye saa 2 mke wangu akaniambia najisikia vibaya, maana alikuwa ni mjamzito wa miezi 9. Baada ya kujisikia vibaya, mimi nikampeleka hospitalini Daraja Mbili. Yeye alisema anasikia kiu ya maji, nikaenda kumnunulia maji. Kuja pale namkuta mke wangu kashafanywa matibabu, naye amejishika, alikuwa na madawa na ameshachomwa sindano kwenye mkono. Pale akasema mimi naruhusiwa niende nyumbani. Maana kidadala tukarudi mpaka nyumbani. Tukafika vizuri nyumbani, akakaa mpaka kwenye saa 10. Akasema kwamba anajisikia tena vibaya. Kuna shemeji yangu ambaye anaitwa Suzi akamrudisha tena hospitali. Kwenye saa 2:30 tukampelekea chakula mgonjwa. Tulikuwa watu watatu pamoja na jirani. Kufika saa 10 za usiku tukapigiwa, shemeji yangu alipigiwa simu kwamba tuamke turudi pale kituoni cha afya haraka. Tukarudi pale kituo cha afya. Kufika pale wakatuelezea kwamba jamani, ndugu yenu kweli amejifungua kwa operesheni, lakini mtoto hakuwa riziki. Ya kwamba tuficha kama mama anayempoteza. Kwa muda tumekaa kama dakika 2 ndio akatuambia na yule mama naye alivuja damu nyingi sijui, naye mama akapoteza maisha. Tukaambia sasa hiyo maiti iko wapi? Akatuambia maiti tushasafirisha Murieti hospitali. Ilikuwa kwenye saa 11 hiyo.
Huyu mtu cha kwanza alipelekwa hospitalini asubuhi. Siku hiyo hiyo ambayo amefariki, labda kesho yake labda alipelekwa asubuhi hospitalini, akaenda kudungwa sindano ya mkononi, alafu akaruhusiwa kufanyaje? Kurudi nyumbani. Sasa mimi nilichokuwa ninauliza, mwanamke mjamzito huwa anapigwa sindano akiwa ni mjamzito? Na kama anapigwa sindano, kama manesi waliona ya kwamba huyu mtu ni ashafikia wakati wa kujifungua, wakati anapigwa sindano, kwa nini wasingempa kitanda abaki hospitalini? Aliruhusiwaje kurudi nyumbani? Na kwa nini alivyofika huku nyumbani aliona kabisa anatoa damu sehemu ya siri? Sindano ilikuwa ni ya nini? Wakati anapelekwa kwenye chumba cha upasuaji, ni nani aliyetia saini yake pale? Na wakati anatolewa pale tena kupelekwa sijui huku mochwari, ni nani aliyekuwepo pale ambaye ni ndugu? Aone ndugu yake kafariki, anapelekwa huko. Na tena tulivyofika kumchukua mdogo wetu ameshafariki, tumetoa pesa yeye 115,000 hivi. Halafu wakaikataa. Sasa nilikuwa nataka kujua kwa nini hela ilirudishwa na ni nani aliyetulipia hiyo pesa? Ni nani aliyelipa hiyo pesa? Na kuna kitu gani labda wanakificha? Kuna kitu gani wanakificha hapa?
maanake ilikuwa ni mzima wa afya. Tujajua hali ilibadilika saa ngapi, kama ni usiku wa manane, na utaratibu uliochukua sio sahihi. Maana huwezi mkamfanyia operation Poteza maisha huo usiku, mkamchukua mkampeleka mochwari haraka haraka bila kutaarifu ndugu zake. Kama hali imebadilika, tunajua maana sasa hivi hospitali mnaacha mpaka namba za simu. Kama hali imebadilika, wangepiga simu kwa ndugu yoyote usiku huo wakatoa taarifa. Wewe uende tu asubuhi uambiwe mgonjwa wako ni hivi. Kwa kweli imesikitisha. Hivyo tu tunamshukuru Mungu.
Yaani alivyochomwa hiyo sindano ilikuwa yani ni saa 10 ni asubuhi, akaambiwa arudi nyumbani. Akiona uchungu umezidi afanyaje? Arudi hospitali. Lakini alivyochomwa ile sindano, alivyorudi nyumbani akasema mwili wote unamuwasha. Yaani anawashwa mwili wote. Kwa alivyokaa akaona bado uchungu unamuuma, akabidi arudi hospitali, ndio tukio hilo likatokea.
Sababu sio mara ya kwanza yani watu wanafariki hapo kwenye hicho kituo. Mimi tu kwa ushauri wangu ningemwomba Mama Samia Suluhu na Ummy Mwalimu, ikiwezekana kituo kifungwe kama madaktari na manesi wamekuwa wazembe.
Wanawake wanaogopa, wamepata mshtuko kutokana na tukio la huyu dada. Huyu dada wamemkatili maisha yake. Na tunaomba shift iliyokuwa Jumapili wachunguzwe vizuri. Mpaka huyo daktari aliochukua huo mwili kupeleka kule Murieti ni mtihani. Tunaomba shift yote iliyokuwa Jumapili wachunguzwe, na huyo nesi badala ya kumhudumia mgonjwa alikuwa na chati. Tunaomba ajulikane. Maana dakika ya mwisho mgonjwa kaongea na dada yake anamwambia nimezidiwa, lakini nesi anijali ana chati. Kwa hiyo tunaomba serikali imchunguze huyo nesi na daktari. Na kwa nini mtu afariki wampeleke Murieti badala ya kumpeleka Mount Meru? Na Murieti na Mount Meru, Mount Meru ni karibu na pale.
Kaburi hili unaloliona hapa ndiyo nyumba ya milele ya Warda Ali aliyezikwa mnamo Januari 25 mwaka 2023. Maiki hii ya Daily News Digital kwa sasa tunaihamishia kwa mamlaka husika ili ziweze kutueleza kuwa nini kinaendelea katika kituo cha afya cha Daraja Mbili.
Reaction ilitokea ya dawa za usingizi wakati mgonjwa anaendelea kupatiwa huduma, lakini kulingana na kituo kilivyo pale, walijitahidi kusolve lile tatizo ila hawakufanikiwa. Baada ya tukio ndo tumesikia kuwa kuna tabia wakati mwingine watumishi wanachelewa kutoa huduma na nini, lakini hilo bado tunaendelea pia kulifuatilia. Lakini pia tuna mfumo mzuri wa kupata taarifa kutoka kwa wananchi, hasa pale wanapokuwa hawatendewi haki yao au hawapati huduma katika vituo vyetu kwa wakati. Kuna mfumo wa namba za simu ziko pale, namba, mabango yapo yanayoonyesha namba ya kuanzia namba ya waziri wa afya, kuna namba ya mganga mkuu wa mkoa, namba ya mganga mkuu wa jiji na mganga mfawidhi wa kituo. Ziko katika kila kituo. Na zile namba ni msaada mkubwa sana. Mtu anapokuwa hajatendewa anachotaka kutendewa, akitumia zile namba tunapata taarifa papo kwa papo na inakuwa rahisi kusaidia. Lakini kwa hiki kifo tumefuatilia kama jiji na hata timu ya mkoa tumeshirikiana nao kufuatilia, na hatua zinaendelea kuchukuliwa moja baada ya nyingine kulingana na mapungufu yaliyoonekana.